Taarifa za habari zitawajieni kila siku kutoka mjini Goma, Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zinginezo zitawatokea
Beni,
Kasindi,
Butembo,
Rutshuru,
Walikale,
Masisi.
Hatuna mpaka kwa kuwapeperushia habari mbalimbali. Wapasha habari maarufu
Abedi Kabemba,
Elian Kasumba,
Mayombo Omari,
Milindi Omari Padu. Kupitia sisi pata habari motomoto.
Kwa mara ya kwanza katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Ban Ki-moon aliwasili leo katika mji mkuu wa Kinshasa.
Jielimishe na uelewe.
Na hapa tupo tukifata kipindi cha watu wenye kujitolea kimaisha, wale ambao hawataki wizi, ni watu wanajitafutia maisha kwa kusukuma mkokoteni.
Afu pumzika na burudani.
Star Extension Media Pro, pata habari ya hapa na pale ulimwengu mzima. Baada ya hapo, bonyeza pia kwenye internet, Facebook na YouTube.
Pamoja na Star Extension Media Pro, kesha naye mkurugenzi wa kituo hiki Coordinator Manager anayepatikana hapo Norway anaitwa Christian Bjorgen. Kisha mtazame Chief Executive anayepatikana hapo Uingereza anaitwa Atanas Mukea.
Star Extension Media Pro,
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
Kituo chenye uhakika wa habari.
Star Extension Media Pro.
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro,
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro.
Kituo chenye uhakika wa habari.
Now at Star Extension Media Pro.
Hujambo wasikilizaji na watamazaji wapenzi wa Radio Star Extension Media Pro, na karibu kuifuata habari zetu toka mtaa wa Masisi, jimboni Kivu Kaskazini, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Frank Masunzu, mwandishi wenu toka huko jimboni Kivu ya Kaskazini, DRC. Ufundi ni wake Atanas Mukea, chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Bjorgen akiwa huko Norvege. Karibu. Wakulima wengi huko mtaani Masisi jimboni Kivu Kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanamshtaki mwanabunge wa zamani Dunia Bakarani kuvamia mashamba zao mkoani Kamuronza na Bashali Mkoto mtaani Masisi, mashtaka ambayo yanatupiliwa mbali na mkosaji. Wako kwa ujumla wenyeji mashamba makubwa makubwa 14 ambao wanamshutumu mwanabunge wa zamani Dunia Bakarani kuvamia shamba zao. Hawa wanaomba kwa viongozi wanaohusika kuwarudisha katika haki yao. Ivan Rukesha, mmoja kati yao, hapa anashuhudia.
Tulikuja hapa kwa kuona mkubwa wa Son Excellence Ministre wa Affaires Foncières juu ya kupana malalamiko yetu juu ya maconcession zetu, maferme ziko menacées mu territoire ya Masisi. C'est depuis tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka ambao unapita, tulikuwa menacé par un certain Gatasha, semble-t-il kwa en connivence avec maître honorable Dunia. Tukatoka bakatufukuza mshamba yetu, mpaka leo hatujue kama ngombe zetu ziko wapi. Zingine ngombe zimekamatiwa na ule Gatasha na mtu yake. Sasa hatujue kama tujikamate namna gani. Ndio kwa sababu tulikuja kuona wakubwa, tuwaoneshe malalamiko yetu, wakubwa wakamate hii problème, waturudishe mudroit zetu, kwa sababu tunajua jusque là tuko watu wenye ile concession zina tuappartenir parce que tulipata hizi maconcession kufatana na sheria. Ni kusema maneno machache, tunalomba hata wakubwa wengine watatusoma sana sana, mkubwa wa province, le gouverneur, watusaidie hii problème isimame, kwa sababu hizi problème za shamba ni problème zenye zimeleta mashida mingi mwa hii province yetu ya Nord Kivu. Hatuwezi tukapenda tena kesho province yetu tena ipate matatizo juu ya hizi problème za mashamba. Tunalomba mkubwa wa province alamkie problème yetu, atusaidie kabisa turudie muma sheria zetu, kwa sababu hizi concession zetu zinatuappartenir, ni maconcession zenye ziko na madocuments en validité. Tunalomba kabisa watupatie sheria zetu na hii kitu kisimame, kwa sababu tuna lazima ya amani.
Hii amani inatoka mbali, tunajua namna Mheshimiwa Rais alijitoa sana juu ya shida hii imalizike. Hatuwezi penda tena mtu mwingine kuanza tena kuleta shida katikati ya wananchi juu watu warudiane ndani juu ya mashamba.
Mtuhumiwa anatupilia mbali mashtaka hayo. Mwanabunge wa zamani Dunia Bakarani anajulisha kwa upande wake kuwa alipata shamba nyingi mtaani Masisi baada ya kufuata mkondo wa sheria. Huyu hapa tumsikilize.
Shida ya mambo ya maconcession kwa Masisi ni watu ambao walitosha macertificat frauduleusement, hawakuweza kuheshimia sheria. Hiyo mali ilikuwa ni mali ya wazungu, na wakati wazungu wamefukuzwa, kumetosha loi, serikali imetosha loi na imeweka hiyo institution inaita OGEDEP juu ya kufuatilia hiyo mambo. Huwezi ukakuwe na mali ilikuwa ya mzungu kama hauna document OGEDEP, sana sana yenye ambayo inaonyesha kama umeisha kumaliza deni. Kama hauna document kusema umemaliza deni, ulipata certificat namna gani? Ukimaliza kupata certificat ya kumaliza deni, ndipo unaenda sasa kukadastre kulomba certificat. Sasa hiyo loi haikutoka juu ya Honorable Dunia, ni loi ya wakongomani wote. Kama mimi nimemkosea mtu, tuko kuinchi serikali yenyewe iko na justice, anaweza enda ku justice, ananiweka kwenye justice. Hiyo ya kuita watu 10, 20, 3, hata wao watu 12 sijue ni wanani. Na wewe unaweza enda ukakamata hata watu 100, unasema basi huyu mtu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mambo ikisha kuwa vivi, mimi nasema mimi naheshimia sheria, wao wanasema wanaheshimia sheria. Haya basi, mimi niko kelele hiyo maplantation nilipata kwenye OGEDEP. Ninawaza mlifuatilia mambo ya Kisuma, ilienda mpaka kwenye Assemblée Nationale Kinshasa, na wakafuatilia, wakatosha kibarua ya kuonesha gisi nililipa. Nisha kupata shamba pale Kisuma na pale Ruvunda, kuna baki zingine ambazo sio toka pale Burungu kwa familia Kaamani siafika, hata na kule kwa Kasuku siafika. Lakini kwa hiyo mnajua kama OGEDEP imeandikia, muone Madame Kasuku walimwandikia mise en demeure ya miezi 3, ilipitia kwenye tribunal ya grande instance, wanamwambia bado hamjalipa, tunawapa miezi 3 mlipe, kama hamlipe tuna haya. Ni kusema sisi tunafuata sheria ya serikali. Unajua ule alisema, huyu alisema, ule anasema, kila mtu anasema kile ambacho anataka. Hiyo sio shida. Basi wewe ukinimenace nitafanya nini? Nitakubeba kwa serikali, kwa justice. Kama kuna mtu mwenyewe iko na evidence na elema ya menace, anibebe kwenye justice. Siko yulu ya sheria. Hata liwali, hata rais, hata député, hata senateur, hakuna mtu ambaye yuko yulu ya sheria. Sasa wewe uone kama kuna kitu kinawaponyoka. Kwa nini wanakimbilia kwa wa journalist? Kwa nini hawaendi kwenye sheria wakastaki? Kwa sababu unajua kama wakati unatoka document, sheria inasema hakuna mtu anaweza kusema hajui sheria. Mtu yote anapaswa kujua sheria. Na kama unajua kama hujue, lomba wakuelezee, wakufundishe. Mimi nimewaambia, mimi nimewaelezea haya, mwende mkaambie tunawadepute Masisi Rutshuru Goma. Kama hamtaki hii sheria, muambie kwenye parliament wao watoshe hiyo sheria. Lakini kama ipo, sio mimi Honorable Dunia nimeweka hiyo sheria.
Kwa upande wake, waziri jimboni Kivu ya Kaskazini ahusikaye na masuala ya udongo anahofia kuwa mzozo huo wa udongo utoe madhara makubwa kwa ajili ya amani mtaani Masisi. Carly Nzanzu Kasivita anaalika pande yenye kushtaki kujielekeza kwenye vyombo vya sheria ili mzozo huo utatuliwe.
Kama nimepokea wandugu wa kufanya mashamba Masisi, kwa Kifaransa tunasema wa fermier wa concessionnaire, walikuya kufanya cri d'alarme yao hapa kusema kuna wengi wao wawili wenye wamekuwa inquiete na mtu mmoja jina yake Gatasha alikuja na watu wenye kusika silaha na akawafukuza kwa shamba zao, na hata mangombe zao hawajue sasa hivi ziko wapi. Walikuja niona kama waziri ambaye anahusika na mambo ya bulongo, hata wengi wao wanasema wako na hilo meme menace, na njoo tukasema kwa hiyo ya kutumikisha watu ambao wana silaha kama hawakuwa na manda ya serikali ambao inawapatia ile sheria ya kufanya hilo kazi, ni wajibu kwa waconcessionnaire kuenda kuona auditeur ili waweze kusema walifanyiwa mambo ambayo haistahili kufanyiwa. Lakini sisi kama waziri ambaye anahusika na mambo ya bulongo na gouvernement provincial, hatupendi tena ile mambo tunaita makozi ya kutuletea matatizo kwa province, na njoo maana tunasema Tutaweza à travers gouverneur de province kuandikia ministère ya finance ili tuweze kupata mainformation kufatana na hii mambo ambayo tuko tunasikia, kama kuna watu ambao wanaenda Kinshasa wanasema wana makartasi, na hiyo makartasi sisi hatuione, wana makartasi ya kuwapatia mashamba ya watu ku province ya Nord Kivu. Na kama hiyo ni inaweza kuwa lengo ya gouvernement ya Kinshasa, surtout kuma biens zaïrianisés, tunawaza inaomba kukue d'abord hiyo enquête nzuri ku province yetu ya Nord Kivu, ili tusiangukie mu makosa na tusifike hata kupana shamba ambazo zenye bado zilikuwa ziko na watu na zenye bado wamefanya mise à valeur na zenye bado haziyakuwa hata mabiens zaïrianisés. Juu shamba zote ku territoire ya Masisi haziko zaïrianisées. Kuna hiyo walikuwa wanaita ile materre coutumière, watu wanaenda kuuza kwa wa chef coutumier na natia mise à valeur yake haiko vizuri. Mtu aliuza vile vile shamba yake, sasa kesho mtu amwambie hii shamba yako ilikuwa zaïrianisée na waza nitakufukuza, itakuwa kuanja mizozo ku province yetu ya Nord Kivu, hasa hasa Masisi kwenye tunajua watu wamepigana sana juu ya mambo ya mashamba. Hatupendi ile vitu irudilie ku province ya Nord Kivu.
Tuwakumbushe kuwa mtaa wa Masisi umeorozesha mizozo kadhaa inayotokana na udongo. Nikiripoti toka jimbo ya Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Frank Masunzu kwa niaba ya radio na television Star Extension Media Pro.